Ambaye ana akili yake anaitwa ni mufassir wa Qur'an, shekhe mtu mzima. Wamekaa watu wanasinzia, wengine wako hadhiri wanamsikiliza, watu wanataka wapate faida. Anawaambia bora Zanzibar mara 100 kuliko Saudia. Kwa lipi?
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
Zanzibar kwa ushirikina,
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
au Zanzibar kwa liwati,
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
au Zanzibar kwa maasi,
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
au Zanzibar kwa kitu gani?
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
Halafu wewe alokuambia nani ili dola ya Kiislamu iwe khilafa alislamia kusiwe na maasi ndani yake?
Yale mabalaa yote sasa hivi yanayofanyika Marekani yako Saudia, mwalimu.
Maana nataka tuonyeshe kwamba maasi kipindi hicho pia yalikuweko, na hayo mnayotaja sijui Ronaldo sijui nani, ukilinganisha na kuvunja Kaaba, yale ni makubwa kuliko haya, yale ni makubwa kuliko haya. Lakini daula hii pamoja na madhaifu ambayo yapo na kweli ni daula tauhid, ambalo hili linachukiza nyinyi wenye itikadi mbovu za Ashaira. Sasa wewe shekhe wa meli nne, mtu mzima, kwanza unatukana msikitini,
Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia. Na akimsikia Ronaldo tena, Allah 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 ya Ronaldo. Ronaldo, kitoto cha mfalme hicho, kitoto cha mfalme hicho, kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo. Uladadeki, uladadeki, uladadeki.
Halafu umekaa na watu unataka kuwafahamisha kitu gani? Sijui kuwaambia watu kwamba Zanzibar ina ubora mara 100 kuliko dola ya Saudia.
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
Kwa kitu gani?
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
Kwa lipi?
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
Yani ubora huo katika fadhila zilizotajwa katika vitabu, ubora huo katika yaliyokuja katika Qur'ani au Sunna, ubora huo kulinganisha maasi ya kule na maasi ya huku. Yani tilka idhan qismatun dhiza, hichi kipimo kibovu mno, kwa sababu aloenda katika miji ile na akakaa katika miji hii anajua hapa kuna maasi mengi, tena maovu mengi yanafanyika. Na katika maovu makubwa ambayo Uislamu umesema atakayekufa nayo ni motoni ni ushirikina, na hapa umejazana ushirikina, sio katika siasa zinazofanywa na nyinyi mnashiriki, wala katika mipira inayochezwa, wala katika mambo ambayo yanafanywa ya kifamilia, ila kuna ushirikina. Sasa pamoja na yote, ile dola ya tauhidi ndani yake, ile dola ina sunna, na hayo madhambi yanayofanywa hata huko nyuma kulikuwa kuna madhambi, si kama yanahadhalishwa, lakini hayo ni mambo atakosimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa. Lakini hii haipelekei wewe ukasimama na akili zako mpaka ukatusi msikitini.
Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia. Na akimsikia Ronaldo tena, Allah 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 ya Ronaldo. Ronaldo, kitoto cha mfalme hicho, kitoto cha mfalme hicho, kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo. Uladadeki, uladadeki, uladadeki.
Saudia haina thamani mbele ya Zanzibar kwa kitu gani? Kwa lipi?
Fadhali Zanzibar kwa mara 100.
Yani kwa ukubwa upi na kwa uzuri upi? Yani kuna maneno mengine itekana mtu akae atizame, hata wale ambao wanaombea. Halafu hao jamaa wanashangaza kweli hao. Hawa maneno yao yote, matusi yao yote ni Saudia. Kwani Omani hakuna maovu? Dubai hakuna machafu yanafanyika? Uko wapi sijui nchi nyingine hakuna? Hata inafika wakati iliposimikwa ile dola ya Kiirani, wallahi wakatoka maikhwani wakawa na isifu kwamba ni dola ya Kiislamu imesimama katika misingi, pamoja kwamba ni Mashia, lakini ikiwa ni dola ya tauhid, watu wanasimama katika tauhid, kuna kheri katika ile miji, basi hawaisemi. Halafu jambo jingine, nyinyi mbona mnawatumu mashekhe wa kule? Itikadi ya ahli sunna muifahamu katika masala ya kukataza maovu juu ya watawala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man arada an yansah li dhi sultanin fala yubdi alania, anayetaka kumnasihi mtawala asimpe kwa uwazi, faliyakhudhu biyadihi wa yakhlu bihi, akae naye faragha, ashike mkono wake, fa in qabila fadhaka wa illa kad adda alladhi alayhi, akikubali basi, na hakujakubali kishatekeleza ambacho kipo juu yake. Sasa mnataka hawa wanavyuoni wakisimama wakwambie ninyewe kwamba wamesimama kwa bana sawa watawala? Haya mambo gani haya? Huu ni uhuni katika miji yenu. Kama mnafanya haya, hii si taratibu ya kumpa nasaha mtawala.
Kwa hiyo wale mashekhe waliosimama wa sunna, mashekhe wa tauhid, wanasihi watawala katika misingi ya sunna, kwa siri zinafanyika, si lazima parekodiwe kama nyie mnavyotaka. Lakini kusimama mtu anayejiita mufassir, watu wakawa wamekaa wanamsikiliza shekhe, anaonekana mkubwa, halafu akaifananisha Saudi Arabia ubora wake na heshima yake na ile miji mitukufu ambayo Mtume anasema bora mtu afe katika mji wa Madina, anayetaka afe katika miji hiyo, na fadhila zilizokuwepo na kheri ambayo Allah ameiweka katika hii miji, anakuja kusema kwamba Zanzibar hii ya daraja bovu ni bora mara 100 kuliko ile. Walipi wewe ndugu yetu? Mche Mola wako bwana, na maneno mengine huwa hayaendani na kile unachokisema katika ilmu ambayo unaidai.